أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
Jambo hili la iftari ya pamoja kama lilivyokuwa likifanywa na wazee wetu, inawezekana limetushinda sisi leo kwa hofu za kiuchumi, lakini hii ilikuwa ni utamaduni wa wazee wetu. Ukifika mwezi wa Ramadhani, basi iftari zote huwa barabarani, hakuna anayejifungia ndani kwa ajili ya iftari, na hii ilikuwa inamwezesha yeyote anayepita katika njia, basi ni mgeni anahusika katika iftari hiyo. Jambo hilo lina tafsiri kwa vitendo kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Ndugu huwa wanasaidiana, ndugu huwa wako pamoja, ndugu huwa wanashirikishana kwenye mambo yao. Lakini pia kazi hii na jambo hili lilikuwa ni sehemu ya tarbia al-Islam. Kama unavyoona watoto wetu hao wanaokusanyika kwa pamoja wanapata thamani ya kuwaona wazee wao kuwa wote ni wazazi wao, wote ni wakubwa kwao. Hawatamtazama baba kama baba yake kwa sababu anafuturu naye chumbani kwake. Hapana, hapa watafuturu na wazee wote. Kwa hivyo tunapata thamani ya mkubwa kumjua mdogo na mdogo kumthamini mkubwa, kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham saghirana wa ya'rifu haqqi kabirana falaysa minna, asiyewahurumia wadogo zetu na asiyejua haki za wakubwa zetu, huyo sio pamoja na sisi. Jambo linalopendeza sana kwa watu na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afshu salam, ni kutoleana salam, wa it'am au wa iftar au wa idkhali sururi fi qalbi almuslim, au kuingiza furaha katika nyoyo ya Muislamu. Haya ni mambo ambayo ni mambo mema yanayopendeza sana, kama wanavyosema Waarabu, jubilatil qulubu hubbu man ahsana ilayhi, nafsi ya mwanadamu humpenda anayefanyia vizuri. Kwa hivyo hili ni jambo jema, limeasisiwa jambo hili kama kielelezo, linaasisiwa leo katika mfumo huu, lakini linakumbusha asili ya mji wa Dar es Salaam na mji ulivyokuwa, asili ya miji ya Kiislamu ilivyokuwa, lakini inakumbusha asili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unavyotakiwa kuwa.
Utaratibu huu ambao leo unaoneshwa katika mtaa wa Togo ni taratibu ambazo zilifilisika kwa muda mrefu. Miaka 20 30 nyuma ndiyo tamaduni ambazo wazee wetu tunazaliwa sisi tumezikuta hizi, kwamba chakula cha Ramadhani huwa akiliwi ndani, kinatolewa barazani kwa ajili ya wenyeji na hata wapita njia. Kwa hiyo leo ndugu zetu mmeweza kulihuisha jambo ambalo lilikuwa limepotea kwa miaka mingi sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na insha Allah Mwenyezi Mungu alijalie hili jambo liwe sehemu ya mema yenu siku ya Kiyama.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. لا إله إلا الله نستغفر الله من النار. إنك عفو.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeamua kulifanya jambo hili kwa sababu ya kurudisha silka na utamaduni wa mila yetu ya Kiislamu, na lina umuhimu kwa sababu tumekuta utamaduni wetu wa Kiislamu umepotea katika jamii. Jamii imepoteza mwelekeo kimaadili. Hivyo tumeamua kuwafanya haya ili tupate ushirikiano na kusaidizana katika kurudisha dini ya Mwenyezi Mungu rudi katika njia yake.
Kampeni hii inaenda sehemu mbalimbali, kutoka hapa tenda Ilala, Temeke, kuhamasisha kwamba watu watoe futari nje, na watu popote pale walipo wafutari nje. Tuache tamaduni za kujifungia ndani, tutoe, kwa sababu naambua ukitoa ni swadaka, eh? Ukitoa ni swadaka na ndo unajizidishia Mambo mazuri kabisa. Utakuta tunasema hali ngumu, maisha yamekuwa magumu. Nini umemfanyia Allah au nini umewafanyia umma wenzio? Toa futari nje, tarisha watu, uone kama mambo yako hayatonyooka au mambo yako hayatokaa vizuri kabisa.
Sebo aliponipa hili wazo na akaniambia, shehe wangu, nitafarijika sana na wewe ukajumuika na sisi. Mimi nilimwambia tu jambo moja, ngoja niwashirikishe mimi na wadau wetu, kwa sababu hili jambo sio la Sebo kama Sebo yeye mwenyewe, ni jambo ambalo linamgusa kila Muislamu. Leo hii alhamdulillah, Othman Kazi na familia yake ndani ya nyumba yao wanapata riziki ya kutosha, lakini tukumbuke kitu kimoja kwamba kuna mtu hajui leo watoto wake watapata futari gani. Yani kuna watu wanapitia magumu, lakini tunapotoa futari yetu nje tukaja tukajumuika naye, yani ina maneno swali zito sana. Na naomba tueleweke kitu moja kwamba hii ndio maana halisi ya Uislamu. Uislamu ni kushirikiana katika mambo mbalimbali, katika kuleta umoja, sio kwa Waislamu peke yao. Hivi tunavyofunga sisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hii ili alitupa ni moja darasa kwamba kuna wakati itafika mtu ndani kwake atakuwa hana kula, haitomsababisha huyo mtu afe, au sio? Kwa hiyo haya ni mawaidha tosha sana kwetu sisi kwamba tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano, tuwe na upendo. Hali hii ikitokea, wewe unadhani tutakuwa tunaepusha mambo mangapi ndani ya mtaa? Hivi sasa ukienda kwenye ofisi ya serikali za mtaa utakuta huyu kagombana na huyu, huyu kagombana, lakini hali hii ikitengenezwa, kwa kweli tunaleta umoja wa kipekee kabisa.
Nimefarijika kwanza kwa kukaribia katika mtaa wetu kutuletea jambo jipya kabisa hili, tunakupongezeni. Na chengine kwamba kwa niaba ya watu wakazi wa Kinondoni mjini, ili jambo hilo mlolianzisha wamefurahi sana, kama mnavyoona hivi wanafurahi wanafurahia hii iftari. Kwa hiyo sisi kama watu wa Kinondoni mjini hili jambo tumelipokea vizuri.